Mafunzo ya Excel na hii ni video namba 14. Kwenye video hii tutaendelea na kuchakata au kuvuta taarifa kwenye report form. Hii ndo home page yetu ambayo tumecustomize au tumeitengeneza tu kwa kipekee kwa modem tu kwa ajili ya kuonyesha. Kwa hiyo video hii itaendelea na upande wa ripoti kuunganisha sasa vidato. Kwa kuwa tuliunganisha, tulikuwa tumevuta kidato kimoja tu cha form 1 details zake. Sasa tunataka tuunganishe na vidato vingine kama form 2, form 3 na form 4. Kama lako ya kwanza kufuatilia video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment. Hii ni video namba 14. Tumeanza video namba 1 mpaka sasa hivi video namba 14. Na hapa ndo tulipofikia. Tuna upande wa kusajili shule, tuna upande wa ripoti, tuna upande wa summary mzuri kabisa, tuna upande wa printing kama unavyoona, tuna upande wa viwango. Hivi tulitumia tu kwa ajili ya kutengeneza kutafuta point and division basi. Tuna upande wa form 4, upande wa form 3, form 2 na form 1, na hapa ndo home page yetu, na hapa tuna button. Hapo unaweza ka navigate kwenda labda kwenye ripoti, ukarudi home, ukaenda tena kwenye labda printing view, ukarudi home. So tunaendelea. Kwa sasa hapa kwenye upande wa ripoti kuunganisha vidato vingine, hapa juu tutatumia details hizi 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 ambazo utazibadilisha huko kwenye kusajili, utasajili, lakini aina ya mtihani hapa hatujaandika, ila tutavuta nayo, haina shida. Kwa hapa sasa tuanze kwenye nini? Kwenye majina. Na sisi tukiangalia hizi formula zetu au hizi sheet zetu zote zinafanana. Kwa hiyo column kwa form 1 ambayo ina majina, column ambayo form 1 ina majina ni namba 4 kwa form 1. Basi ukienda form 2 nao ni namba 4 hiyo hiyo, 1 2 1 2 3 4. Ukienda kwa form 3 hivyo hivyo, ukienda kwa form 4 hivyo hivyo. Kwa hiyo hii itatugia sisi urahisi wa kuvuta kwa urahisi sana detail zetu. Haya, tuendelee. Na kama sehemu video haujaelewa au formula hujaiona vizuri, unaweza kwa comment hapo chini ili niweze kukuelekeza kwamba inafanyikaje na inafanyikaje. Kwa hiyo hapa hivi kama mnavyoona, hii ndio formula yetu ya kuvuta majina, na hii hapa tulifanyia ni kwa form 1 peke yake. Kwa sasa tutachokifanya, tutafuta haya mabano. Haya mabano ni ya kufunga. Haya tutafuta, tutaandika koma, alafu tutaicopy formula kutokea hapa. Tutaicopy. Tukishaicopy tunaipaste hapa. Kwa hapa kwenye form 1 hapa tunaweka form 2. Hapa kwenye form 1 tunaweka form 2. Tunaweka koma, tunaipaste tena. Hapa kwenye form 1 tunaweka form 3 na hapa tunaweka form 3. Hizi inabidi tuandike herufi kubwa hapa. Ili hapa inabidi tuandike herufi kubwa. Hapa form 2 herufi kubwa. Ili hapa form 2 herufi kubwa. Baada ya hapo tunaweka mkato tena. Tunaenda kumalizia hii ya form 4 hii. Kwa hapa tutaweka V, tutakuja na hapa tutaweka V. Kwa hapa itatupa usahihi wa kufunga mabano, tutafunga hapa. Sasa hivi hapa inasoma form 1. Kwa hiyo tukichagua hapa form 2 itatuandikia hapa NA. Kwa sasa tutaangalia za qualification, yani kwa nini tuandikie hapo, ituandikie NA na situandikie Haya, hapo tumwandike wa kwanza. Wa kwanza kija hapo kwa form 2, wa kwanza inabidi haya yanaitwa Jumanne Magenge. Kwa kuwa hapa imeandika NA kwa sababu hapa tukiweka serial number hapa. Hapa hatukuweka serial number. Kwa hiyo inabidi kwa tuweke hapa moja, tuweke hapa serial number 2. Kwa tukija kwenye ripoti itatuletea yule Juma Magenge. Kwa hapa tumeona upande wa max huku hakuna kitu chochote kwa sababu tumemvuta mwanafunzi ambaye huku hatukumwekea details zake kwamba labda kama kapata kwa form 1 huku tumevuta tu kwa form 1, hatujavuta kwa form 2. Kwa tukija nao kwa form 3 hivyo hivyo, lazima hapa tuweke serial number ili iweze kumvuta. Tukija napo kwa form 4 hivyo hivyo, inabidi tuweke hapa serial number ili iweze kumvuta. Kwa nini tunaweka serial number ili iweze kuvuta? Kwa sababu tuliweka kama difference cell yetu inaitwa B10. Kwa nini? Formula inasema kwamba if N9 N8. Haya, kwa hiyo hapa naona hapa tumeelewana.
Kwa hapo kwa form 2 ipo Juma Magenge, kwa form 3 ipo Zuchu. Form 3 wa kwanza Zuchu pale. Aya, tunaendelea. Kija kwa form 4 tunakuta ni Ali Kamwe. Kwa form 4 hapa tuna Ali Kamwe wa kwanza, lakini tukiweka hapa namba 2 hapa, namba 2 anakuwa huyu anasomeka hatuchezi, ila hapa tumeweka namba 1. Kwa hapa na hisi tumeelewana. Sasa hapo tushaanza kuvuta majina, tukuja tunavuta jinsia. Tunavuta jinsia. Kwa kuvuta jinsia tunazivuta jinsia kama vile tulivyofanya pale. Tunavuta jinsia sasa. Hapa tunafuta hii, tunaweka koma, tunaicopy form kutokea hapa mpaka hapa. Hapa tunaipaste. Kwa hapa tutaandika form 2. Hapa itakuwa form 2. Hapa itakuwa form 3. Hii hapa itakuwa form 4. Form 4. Ukiona unashindwa kuhesabu haya ma bracket row funga na kufungua, wewe bonyeza tu enter ya kuletea formula correct, utabonya, utakubali. Ukishakubali basi yenyewe ita correct kwamba hapo ufunge mabano mangapi. Kwa hapo tushavuta jinsia zimekuja kwamba huyo, je, tukimweka hapa hatuchezi huyu namba 2 hatuchezi. Je, atakuwa ni wa kike? Kweli ni wa kike. Kwa mpaka hapo tuko tupo nini? Tupo sawa, tupo sawa. Kwa hapo tushavuta majina, tushavuta na sex yake. Kwa tunakuja sasa kuvuta nini? Kuvuta masomo. Kuvuta masomo. Sasa haya masomo haya yote yanafanana haya. Haya masomo yote yanafanyaje? Yanafanana. Kwa hiyo tukitengeneza kwa somo la kwanza tu, tuta scroll down kuja kuangalia somo la pili. Somo la pili tutaangalia kama inaweza ikaenda sawa. Kwa tunachokifanya tunafuta hii. Tunafuta haya mabano hapa. Haya tunaweka hapa koma. Tunaicopy formula kutokea hapa mpaka hapa. Na copy tunaweka hapa. Lakini angalizo ni kwamba inakupasa kwamba wakati unafanya hivi uwe makini ili usije ukachanganya hii. Na hapa tunasema kwamba tukiangalia, watu tupige enter itatufungia mabano hapa. Tukiangalia huku home ndo tunavuta masomo haya. Haya masomo haya. Kwa mfano hapa form 1 ipo kwenye B. B, ila form 2 ipo kwenye F. Form 3 J. Form 3 hiyo. Form 4 ipo kwenye nini? Kwenye N. Hilo somo la ngapi? Somo la kwanza. Kwa ndio maana hapo ukiliangalia hapa somo la kwanza wa form 1 ipo kwenye B. Kwa form 2 ipo kwenye nini? Naligusa hapa, unagusa tu haya majina ya masomo haya. Ipo kwenye hapo utasoma kwa hapa. Hapa ipo kwenye F. Kwa hili somo la kwanza la civics hili lipo kwenye column ya nini? Column ya F. Kwa wakati unatengeneza au wakati unavuta data, basi cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba haya masomo ambayo tunataka tuyavute huku, majina ya masomo, je, yapo kwenye column ngapi? Kwa hapo hutakiwi kuchanganya. Hatakiwi kuchanganya kabisa. Kwa tutaenda taratibu taratibu zote kwa pamoja mpaka tutazifanyaje? Tutamaliza ni kwa kidato husika. Kwa hapa, lakini hapa hii inakuwa ipo nini? Ipo F. Napiga enter. Kwa mfano hapa tukichagua kidato hapa. Let's say tukasema hapa tuchague kidato. Chague kidato sisi chetu hapa. Tuseme bwana ni nini? Ni form 2. Unaona kabisa hapa inakuja si civics. Lakini tukichagua form 1 hapa yenyewe inakuja ni historia Tanzania na maadili na masomo mengine yanakuja. Kwa hiyo tunaanza kuvuta moja baada ya nyingine ili tuende taratibu taratibu ili mtu aweze kuelewa kwa urahisi. Kwa hapa cha kuzingatia ni kipi? Cha kuzingatia hapa ni kwamba ukiwa hapa kwenye home hapa, haya masomo haya kwa form 1, kwa form 2, achana na initial haya ma subject haya, kwa form 1, kwa form 2, kwa form 3 na kwa form 4, Yote yapo katika column moja. Mfano haya yapo column B, haya column F, haya hapa yapo kwenye column J, haya hapa yapo kwenye column N. Lakini kinachokuja kuwa tofauti hapa ni hizi namba hizi tunasema referral number hizi cell number hizi. Kwamba hii hapa hii itasoma ni B21, ila hii itasoma J21, hii hapa itasoma F E F, hii hapa J21, hii hapa itasoma N21. Kwa hiyo kwa njia rahisi hapa ya kufanya ni kwamba tukija hapa kwenye ripoti hapa, kwenye kunyambua somo moja moja hapa, kwenye kunyambua somo moja moja hapa, ili usitumie nguvu nyingi ile kuteseka. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba upande nimeenda wa maths, upande wa masomo hapa tulisema kwamba tutakopi hii, ngoja tukopi kutokea hapa hizi zote, kwa sababu hapa ushaweka na form 2, tunamalizia form 3 na ya form 4. Kwa hiyo form 3 yenyewe ipo J kubwa, alafu ya form 4 ipo N. Kwa hapo tunaweka if. Kwa hapo tunatupa usahihi wa kufunga mabano, tunafunga. Kwa sasa kutokea hapa ukichagua form 2 utaletewa value ambayo sio hapo. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna nyota, hapa kuna nyota baada ya hii koma hii. Enter new many agree. Kwa hiyo tutaifuatilia hii formula vizuri ili tusije kukosea. Hapa tutafuta haya mabano, yani zoom. Hapa tutafuta haya mabano, tutakuja hapa pia hapa sawa. Kwa hii ni hapa mpaka hapa, alafu hii ni hapa mpaka hapa, alafu hii ni hapa mpaka hapa. Kwa hapa naweza hii tukatoa, alafu tukafunga yeye katukoleti. Kwa hapo sasa ukichagua kidato, mfano kama ukichagua form 2 itakuja hilo somo la form 2 hapo. Ukichagua form 6 itakuja form 3, form 3 itasoma force, form 3 itasoma force. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna form 1. Kwa hiyo kwenye kucopy na kupaste formula inabidi uwe makini sana kuangalia ile formula isije ukaikosea. Hapo sasa inakuja sawa. Kwa hapa tatu tukichagua, tukisema tuchague form 4 atuletea hapa civics. Kwa hiyo tunaweza tukaitest kwa kujaribu kwa form 4 hapa upande wa home hapa. Kwa form 4 hapa hii civics tukafuta. Tukafanya ni hamna kitu chochote. Kuja kwenye ripoti itatuandikia sifuri hapa. Maana yake hakuna kitu chochote. Lakini hapa tukisema tuliandike civics hapa yenyewe itatuletea kama ilivyo. Ukija huku kwenye ripoti itatuletea kama ilivyo hapa civics. Sasa ili usipate shida kuanza kuiandika hii formula katika masomo yote, unachotakiwa kufanya wewe ni kuicopy hii formula tu. Kwa hiyo utaicopy hii formula kama ilivyo hii, utaicopy hapa. Baada ya hapo sasa utakuja utaipaste hapa kwenye somo la pili, kwa sababu somo la pili kama la kwanza ni 9, somo la pili itakuwa 10. Lakini hizi column, cell column na nani, cell column za herufi hizo zinakuwa sawa, zote zinakuwa kwenye F, hii hapa inakuwa kwenye J, ile itakuwa 10 na hii hapa N itakuwa 10. Kwa hiyo unapiga enter, ukipiga enter inakuja somo la Kiswahili hapo kwa form 4. Lakini unaweza kusema je, kwa form 1 ni Kiswahili pia? Taangalia hapa itakuja nini? Kiswahili. Sasa kivipi tumefanya tumekopi tule formula moja tutaenda nayo hiyo, kwa sababu haya masomo yote haya ukiangalia yote yapo katika column moja ambayo ni B, leta column B, lakini hizi row zake hizi ndio zinatofautiana, lakini column hii ni moja, japokuwa tumeimage hizi seli. Kwa sisi tutatumia formula ile moja, tutabadilisha ni nini? Tutabadilisha ni hizi column number tu hizi. Tunachobadilisha sisi ni hizi column number hizi. Tutazibadilisha hizi rows number mpaka column hizi rows hizi. Lakini column itabaki vile vile B kwa form 1, F kwa form 2, J kwa form 3 na N kwa form 4. That's why hapa Tumeikopi tu hiyo formula tunaenda nayo. Kwa hapa 10 tutakopi tena formula hii. Formula yetu tutaikopi kama unavyoiona hapa. Hii formula hii hapa hii tutaikopi kama ilivyo hii. Kisha ikopi sasa tutaenda kwenye somo la ngapi? Kwenye somo la tatu. Tunafuta, tunaweka. Kwa hapa itakuwa inasoma kumi na ngapi? 11. Kwa hiyo utaenda hivyo hivyo kwa masomo, utakuwa unabadilisha tu mpaka utafika somo la mwisho. Sasa mimi nikifanya kwa masomo yote hapa video itakuwa ndefu. Kwa video hii mimi nitafanya kivingine alafu tutakuja tutaendelea hapo. Aya, kwa hapa kwa mfano kama kwenye Bible ni somo la 21. Kwa hapa taweka zako 21. Utakuja hapa utaweka 21. Hapa utaweka 21 na hapa hivi utaweka 21. Kwa hiyo ndo masomo atakayokuwepo. Kwa sasa hapa ukija ukibadilisha kidato na masomo basi yanafanyaje? Yanabadilika. Mfano form 2 unabadilika. Ukiweka form 3 yanabadilika. Ukiweka form 4 yanabadilika. Kwa hiyo video hii tumeeleza tu jinsi au tumeangalia jinsi ya kuvuta haya masomo, majina na jinsia kwa vidato vyote vinne. Kwa hiyo video inayofuata tutaelezea au tutaonyesha jinsi ya kuvuta alama kwa kila kidato, yani kuvuta alama za form 1 kwa kila somo, alama za form 2 kwa kila somo, form 3 kila somo, form 4 kila somo. Kama mara yako ya kwanza unafuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Video nzuri zinakuja na vitu vingine, na video naweka, kuna video za mfumo na kuna video za vitu vidogo vidogo, labda kutafuta division, kutafuta point, kutumia labda count if, count ifs. Zipo kwenye playlist ya Excel video pale. Kuna video nyingine naelezea kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza, kutana kwenye video ijayo.